Hamisa Mobeto for the first time leo tena ameamua afanye kitu anachokipenda. It's for you, it's for her, it's for everybody ambaye amekuwa akifuatilia sana maisha yake. Hamisa Mobeto ameamua kutema cheche tena akinyongelea mbali ule ushenzi ambao watu huwa wanausema kwa upande wake. But ngoja nikwambie kitu, kama ungelitamani kufuatilia habari hii kwa urahisi zaidi, fanya kubonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama kikengere ambacho itajitokeza mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Oh yeah, utakuwa unazipata habari mara punde tu nitakapokuwa nikiziweka hewani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hamisa Mobeto kwa mara ya kwanza ameamua leo kutoka na Range Rover mbili tofauti. Range Rover ya kwanza ni Range Rover ambayo inaonekana nyuma ya picha kama ambavyo unaweza ukaona, na ni Range Rover ambayo inamuonesha akiwa ametupilia mavazi fulani hivi kwa upande wake, na Range Rover yenyewe imeweza kuandikwa ama inatumika kwa namba fulani hivi za blue ambazo zinaonesha ni Range Rover ya mtu binafsi.
Hasbiri,
Mara kwanza kuiona mimi nikajua ni ya Hamisa Mobeto, lakini pia huenda ni sehemu ya wishi zake ya kuwa one day anatamani awe mmoja kati ya wamiliki wa Range Rover. Mara baada ya Hamisa Mobeto kuweza kupachika Range Rover number 1, yani Range Rover inayoonekana nyuma ya picha yake, ikabidi pia na yeye aweze kujiweka mbele kama sehemu ya picha ambayo Bill HAS BILLION, of course mimi nachukulia na yeye kama Range Rover kutokana na thamani ya kwake, thamani ya jinsi ambavyo amekuwa akifanya mambo yake, na thamani ya namna ambavyo amekuwa akichukuliwa na wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana maisha ya Hamisa Mobeto, nikiwemo mimi, I'm a harding fan wa Hamisa Mobeto.
Hasbiri,
Lakini sijasema si ninamchukia mtu fulani, no, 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 no. Ni moja kati ya watu tu ambao huo ninamkubali. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho Hamisa Mobeto amekifanya siku ya leo.
Hasbiri,
Hamisa Mobeto ameamua kufanya kitu kingine cha ziada zaidi mara baada ya kutoka nchini Kenya kwenye exclusive interview ya wimbo ambao alikuwa na introduce kwenye radio nyingi ambazo zilikuwa zinapatikana kule, ule wimbo wa Madam Hero ambao uliweza kutrend zaidi na kuweza kujichukulia nafasi ya kwanza nchini Tanzania. Na kama pia ilikuwa haitoshi, alijipatia pia fursa ya kutoka nje pia ya Afrika ya Mashariki na kuelekea kule bondeni kwa mzee wetu.
Hasbiri,
Namzungumzia mzee ambaye aliweza kutawala kwa miaka mingi zaidi katika nchi ya Zimbabwe. Hamisa Mobeto alikuwa ni moja kati ya warimbwende ambao waliweza kualikwa kwa ajili ya kwenda kusimamia baadhi ya pati na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendeshwa na mrimbwende mwingine ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi zaidi katika runinga za nchini Zimbabwe, huku Hamisa Mobeto akiwa ni kama main character wa hizo matukio ambayo yalikuwa yanaendeshwa huko nchini Zimbabwe.
Hasbiri,
Lakini leo Hamisa Mobeto ameamua kutoka kivingine na ujumbe mkali kidogo. Cha kwanza ametuonesha shape ambayo unaweza ukaiona kama ambavyo inaonekana. Cha pili, akabidi arejee kwenye maisha yake ya kawaida ya fashion kama unavyoweza kuona mvazi ambalo ameweza kulitupia.
Hasbiri,
Cha tatu zaidi ni mwonekano binafsi ambao Hamisa Mobeto ameamua kupresent kwenye maisha ya wewe ambaye unaitazama hiyo picha hapo. Cha nne ni mwonekano mpya of course wa mavazi na mwonekano wa mwili mzima wa Hamisa Mobeto ambao umemfanya aweze kuonekana kama unavyoweza kuona. I guess unaweza kujiongeza right that way. Lakini sasa alichokiandika chini ndio chenye maana zaidi.
Hasbiri,
Hamisa Mobeto amesema, "When you are blessed, some shirts are not to be considered. When you are blessed, some shits is the worst of time to get mad of it." Akijaribu kumaanisha kuwa unapokuwa umebarikiwa ama umezawadiwa, Baadhi ya vitu hauhitaji kupotezea ama kuvifanya vikupotezee muda. You just damn them, viache visepe, fanya ya kwako, au sio? But it has been, of course, that's my name, na HB has billion, that's my official name. Na kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi, stay tuned ndani ya HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na